Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mtazamaji katika kipindi chako bomba, kipindi cha Fungua Mwadhini kwa udhamini wa Unga ni Taifa, bidhaa kutoka Mombasa Maize Millers. Na siku hii ya leo tupo katika maeneo ya Likoni ambapo tutaweza kufungua mwadhini na waumini wa maeneo haya ili na wao pia wapate kuonja bidhaa ambazo zimetengenezwa na unga kutoka Mombasa Maize Millers. Jina langu ni Alishe na siku hii ya leo swali letu kwa wakazi wa eneo la Likoni ni kwamba je, ni kwa nini vijana hukosea heshima wazazi wao, hasa vijana wa Gen Z, na pia kukosa kuwaangalia wazazi wao wanapofika uzeeni?
Hii inachangiwa sana na mambo ya maskani. Vijana wengi siku hizi kukaa nyumbani na wazazi wao inakuwa shida. Maskani ndio ilikuwa kila kitu kwao. Hao huko ndio kwenye walimu wao na kila kitu wanafanyia huko maskani.
Sasa kuna uhuru wa watoto, haki za watoto. Ukimpiga kidogo unaweza shtakiwa, sio kama zamani una haki mtoto wako umwadhibu wewe mwenyewe mzazi.
Mihadarati imekithiri sana eneo letu la Pwani, Mombasa hususan. Kila mahali mihadarati imezidi kuathiri sana. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake aharibike, na wazazi wanajitahidi kupeleka shule, walimu nao wafanya kazi yao, lakini group zimesababisha pengine pia kijana naye anataka kuoa, anaozwa mke, lakini anapata katika mke naye anatoka familia katika ambayo labda haina nidhamu, inafanya vile kijana naye pia anatoka katika nidhamu anaingia katika utovu wa nidhamu, au unawapata wote wawili, mke na mume wote wameathirika.
Watu wamekwenda kukosa elimu ya dini, elimu ya kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maelezo yake ndiye alieleza kwamba atiu Allah wa atiu Rasul, tumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha pili, Mola akasema ya kwamba washkurli waliwalidaik, nishukuruni mimi na mushukuru wazee wenu wawili. Sasa madamu limekosa kufahamika hili, ndio asbabu ya watu kwenda kuwadharau wazee na kuto kuwasaidia wazee.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Mwinyi. Mimi ndiye msimamizi wa Mombasa Maize Millers upande uno wa Likoni. Tunafurahi sana leo kuja tujumuike hapa na wenzetu na Waislamu wenzetu hapa Likoni katika ino fungua yetu pamoja na wao hapa leo. Hapa tumekuja pia mtujue kama sisi taifa tuna bidhaa za unga za taifa, za unga wa sima, kuna unga wa chapati, kuna unga wa ata na bidhaa zingine tofauti tofauti ambazo tuko nazo, ambazo pia ningelipenda pia muwe msijue kama sio tu wa taifa, ni wenzenu na sisi wenzetu nyinyi pia sisi. Kwa hivyo nashukuru sana leo kujumuika katika msikiti wa leo na wenzetu Waislamu kufanya hilo fungua pamoja na wao leo.
Bila shaka mtazamaji, wa Swahili husema chanda chema huvikwa pete. Hivyo basi zimesalia dakika chache tu kuweza kupata muadhini wa kufungua mwadhini siku hii ya leo, ambapo tupo hapa katika maeneo ya Likoni. Sisi kama kikosi cha Mombasa Maize Millers tumeweza kuungana na waumini wa maeneo ya Likoni ili kuweza kufungua mwadhini na wao. Kumbuka mtazamaji, kipindi ni Fungua Mwadhini kwa udhamini wa Unga ni Taifa, bidhaa kutoka Mombasa Maize Millers. Jina langu ni Alishe.
Shikeni ni TV ya jamii, sana tuitazameni, hakika tutafurahi, hakika tutafurahi. TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar yake Ilahi manani yalokuja na nabia, ndo kwa hakika jueni hayo tutawaletea. Pamoja tushikaneni, hajari kuendelea. Twamshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana. TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.